Kushoto na kulia, kulia na kushotoni, mliokaa vitini na mliokaa pembeni, nyote na wasalimia. Sasa lengo na mazumuni, nimekuja uwanjani, nimekuja fanya nini, ndicho ninachoambia. Sikuja imba hip hop na nimekuja na kitu, lengo hapa Ndondo Cup, Coconut ndo niliojia, ndo Coconut ilo bora ambayo imetia fora, ina wachezaji bora na waamuzi wote pia. Ndondo imekamilika katika kila sekta, popote unapotaka wenyewe tumetulia. La kwanza mtaliona tangu tuliposhindana, hujasikia kupigana wala mtu kuuliwa. Lakini jambo la pili, ukitizama kwa mbali kuna nyingine shughuli ambayo imetokea. Hongera baba kwa kuja kunipa 1000, alafu nitakutaja nyumbani nitakujia. Unaweza ukatizama ukiwa mtu mzima, na kama hukusoma huwezi ukagundua. Hadi akili kichwani upenye humu kwa ndani kwenye ndondo kuna nini kikubwa kilotokea. Kuna watu baadhi yao miongoni tulo nao wametengeza maisha yao kwenye ndondo kupitia, wamekuja na biashara, wameuza, hakuna hasara, ni jambo wa kutia fora, pia tunafurahia. Kwa hiyo ndondo imetunisha maisha na kimaisha, wengine wanasikitika ndondo imeshapotea, tutauza pahali gani, tutamuuzia nani? Hivyo ndondo tathmini haila kufikiria. Lakini jambo la maana, mtu mzima kunena, watu mnapokutana kitako mkiongea, jambo lilokuwa zuri la kwanza, baba, ukweli nataka niseme ukweli, jambo lilotokezea. Ndondo kama hizi jamani, kwa kuchezwa vijijini tunashusha thamani, lakini isipokuwa zilitakiwa amani au mau uwanjani, ndio jambo kwa yakini zingeweza kuvutia. Nikiuliza sababu huwa sipati jawabu, ila kuna matulubu bei mapandishia bei kubwa za viwanja, wengine hawajavionja wakapige Kanada wakanunuliwe Ulaya. Jengine mheshimiwa, kama nitaruhusiwa ombi langu nakwambia, kama itatokezea kwenye Mapinduzi Cup, timu hizi za Ndondo Cup lazima muzipe hopu nazo mngelizitia. Italeta ushindani, italeta upinzani, hata watu uwanjani watazidi kuingia. Hili jambo naliona kwa upande wangu, nanena jambo hili zuri sana, hasa ninaposikia. Sasa niende usoni, maana niko mwishoni. Mheshimiwa mgeni, naona umeandaa, naona kitini kwako baba, una hotuba yako, nimalizie mwenzako nipate kujiondoa. Kwanza katika hili tupongeze wafadhili mbalimbali, na kwanza nikianzia makofi tuwapigie foundation ya mimi na wewe, maana ndio jitihada wenyewe kubwa walizochukua. Pili, kwenye ufadhili tumpongeze na Razali, naye katika hili kwa kile amechangia. Niliposikia Razali nilifikiria kwa kweli ndugu yake Bruce Lee anataka kukimbia. Ana vifaa vya michezo lakini ana vigezo na anapenda michezo pia anasaidia. Na wewe katika hili na kuombea Jalali Rabbi afike pahali aweze kukuinua. Baba Sefu Kombo, nawe lazima nikuinue, ndo rais mwenyewe soka unosimamia. Lakini nikueleze uende ukajiulize, na hili ujiulize kwa mujibu wa sheria. Kajiulize amani ligi yetu visiwani, mbona kujai ndani kwenye ndondo kuna jaa? Jiulize kuna nini, ukangie ndondo chini ukachimbue akili, jambo la kufikiria. Timu kubwa zikicheza amani ni miujiza, uwanja kuna kujaza kuja kuangalia, lakini katika ndondo viangalie vishindo, nenda huko kuna miundo ataweza kusaidia. Jengine huku mwishoni, makofi mpigieni mama Sheri kwa yakini kwa kutokana na kuwa umri wako wote si mchezo, umemalizia kwenye michezo, unastahili vigezo na sifa mkapatiwa. Ingelikuwa mchezaji ungelikuwa Ubelgiji, Mbwana Samatta ingekuhitaji na akakuchukua, lakini ni mwanamke, netball ndo kazi yake, lakini hongera zake anawajibu kupewa. Hawa niliowataja mmoja baada mmoja, lakini pia nataja nitake kukuambia, naomba nisikizeni, ninasema uwanjani, msiseme timu gani mimi niliyoijia. Nasema hapa hapa maneno yangu nawapa mimi, kwetu ni Machicha ndiko tunakotokea. Machicha nao jamani, na mimi ndio jirani, na tena nikwambieni mambo tuloyandaa.
Ile rangi ya nyumba na sare tulizopamba nyumba tumejipamba wenyewe, tumetia rangi zetu pamoja na zetu, je tumpige mtu ndio tukusudia. Tungempiga uwanjani kwa dakika 90 ingekuwa tafrani, tukasema twangojea kwenye mashuti, makeke na penalti, najua mpira kati lazima tutachukua. Lakini nina sababu ya kumpongeza muhibu Mheshimiwa Ayubu, hongereni nawaambia, mpeni hongera zake yeye kwa jitihada zake na nguvu kubwa kwake kubwa alizozitoa. Lakini mwingine tena ambaye namuona nimsifie na sana ni Alidausikia. Alidai kwa hakika nevadai natamka, bahari tumeshavuka, twangoja mengine pia. Sasa tumalize kazi, ni wataje viongozi hawalofanya kazi kwa kutokana na kuwa wa kwanza mtu muhimu namwita Ikramu, kama yupo hapa sehemu aje kutusalimia. Ikramu yuko wapi? Simjui yuko vipi, ni mrefu si mfupi, hajapata kuchungulia. Sikizeni ninachowaambia, huyu ni mwanangu pia, tokea anazaliwa naye namlea. Alipokuwa utotoni akishatoka chuoni, yeye huenda mipirani, mipira akachezea. Nilizani siku zile yeye kwa jitihada zile huenda akamshinda Pele, sivyo ilivyotokea. Pia Abdul Karimu naomba tumfahamu na tumpe sehemu aje kutusalimia, na halafu asimame aje na Ali Makame asimame tumuone tupate kumtambua. Pia Shadhili Hatibu, na wewe kwa musharabu naomba ujilabu popote utapokuwa. Na pia kwenye kigezo yuko Amina Mchezo, katika mazungumzo kofi angelipigiwa. Na pia Juma Maiko, na wewe hongera zako katika kazi zako ulivyotusimamia kwa kusamana safari katika jambo buheri, atakulipa hadi panapo majaliwa. Na Huseni Ahmada namwita bila shida hapa mara moja kuja kutusalimia. Na mwisho kwa mahitaji nije kwa watangazaji ambao wametufariji kwa kutokana na kwa kwanza ni ndugu Tahiri, alitangaza vizuri, mtangazaji mahiri mpira na ujua. Pia Hamadi Mwalimu naye namsalimu, namwita hapa kwa hamu aje kutusalimia. Na pia Omari Njeru na yeye twamshukuru katika hili vururu pia alituchangia. Pia na Musa Rashidi naye alijitahidi na nguzo maridadi pia alichangilia. Nishamalizia kusema, lakini nasema tena, na mie Dar es Salaam nataka kuchukuliwa. Lakini jambo la pili, nifike mwisho pahali katika yangu kauli nipate kuambia. Na mie ni mchezaji mpira na kipaji, namba yangu mchezaji gereza nilikuwa nikitamba kwenye mpira wa kamba, nikipiga kwenye nyumba hakuna kunizuia. Naondoka uwanjani na kwenda kaa pembeni, kama nimewakoseni naomba kusamehewa. Maiki naiacha, kicheko cha nichachafe, nasherekea machicha timu yangu ya mtaa.